Nafasi hii kwa ajili ya kuwashukuru wale wote ambao wapo kwenye channel ya G Fit TV na ambao bado hawajajiunga kwenye channel ya G Fit TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment, kwa sababu ukisubscribe inakuwa ni rahisi zaidi kupata video wa kadha wa kadha ambazo zinapostiwa kwenye channel ya G Fit TV. Na leo nipo hapa kwa ajili ya kuintroduce video hii ambayo wanawake nimeona wengi sana comment zao wanahitaji mazoezi ya kuongeza hips aka nyash.
Let's go.
Hilo ni zoezi la kwanza. Zingatia position ya mgongo, hakikisha mgongo wako umebendi kidogo ili kuzuia maumivu ambayo utayapata ukimaliza kufanya mazoezi. Na hili pia ni zoezi la pili. Kikubwa nazidi kukumbusha, zingatia position ya mgongo, uwekaji mzuri wa mgongo wako, bendi kidogo kwa ajili ya kuzuia maumivu ya mgongo. Zoezi la tatu, kama unaweza kuona, unaweza ukachukua dumbbell au ukajaza mchanga kwenye kopo lako ukalishika kwa hapo mbele kwenye mikono. Na kikubwa tena nazidi kukumbusha, hakikisha position nzuri ya mgongo wakati unashuka ili kupunguza maumivu ya mgongo. Zoezi la nne ni kama squat, lakini utofauti ni kwamba ukifika hapo chini una dance unavyotaka. Unaweza ukadance mara 10, ukadance mara 5, ukadance mara 3. Hili ni zoezi la nne. Zingatia position ya mgongo wakati una dance na wakati umeshuka chini. Zoezi la tano ni hili hapo ambalo hakikisha position nzuri ya miguu imekaa sawa, japo kuna maumivu kidogo ambayo utayapata wakati unafanya hili zoezi, lakini vumilia kwa sababu hili pia linasaidia kuvuta nyama zako, kuimarisha nyama kwenye miguu yako na kwenye mapaja yako. Zoezi la sita ni squat ambayo unaibana miguu. Kikubwa jamani, napenda kuwakumbusha tena, hakikisha position nzuri ya mgongo umeiweka, hakikisha una bendi mgongo wako wakati unashuka, kwa sababu bila kubendi kuna maumivu ya mgongo ambayo utayasikia na utajutia kufanya mazoezi. Kwa hiyo hakikisha una bendi vizuri wakati unafanya hilo zoezi, na mazoezi yote ya hips lazima position ya mgongo ikae sawa. Hili ndio zoezi la saba ambalo pia linasaidia katika mazoezi ya hips. Pia hili hapa pia ni zoezi la tumbo. Kwa hiyo hapo unafanya mazoezi mawili kwa wakati mmoja. Zoezi la nane, unanyanyua mguu mmoja juu kwenye pozi la zoezi la saba. Sasa zoezi la nane unanyanyua mguu mmoja juu, kwa utafanya zoezi hilo na baadaye unabadilisha mguu na mia mguu mwingine hivyo hivyo. Zoezi la tisa pia hakikisha unaweka position nzuri ya mgongo na unanyanyua mguu wako vizuri, hakikisha umenyoka wakati unaunyanyua. Pia nayo inasaidia sana, tena hiyo ndio inasaidia sana kwenye hips, inasaidia sana kama mnavyoweza kuona wakati nikinyanyua mguu mmoja kuna shape lazima ionekane. Hili pia ni zoezi la 10 ambalo pia linasaidia kupata hips. Hakikisha unazingatia position nzuri ya kukaa kwa ajili ya mgongo, na unaponyanyua mguu wako kuna ka shape lazima kaonekane. Jamani, mazoezi haya nimeweka clip fupi fupi kwa sababu mazoezi ya hips sio mazoezi yangu, lakini kwa sababu watu wengi nimeona wanahitaji hii video, ndio maana nikaamua kuweka mwangaza kila mtu anapofanya mazoezi ajue anafanya mazoezi gani kwa ajili ya hips. Kwa hiyo wewe unaweza ukafanya zaidi na zaidi na zaidi.
Jinsi utakavyoweza wewe. Kikubwa tu ni kuzingatia position nzuri ya kufanya mazoezi, position nzuri ya mgongo ili usipate maumivu wakati unafanya mazoezi yako. Asanteni sana kwa kutazama hii video, nikutakie mazoezi mema, na kikubwa ni kukumbusha usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment kwenye video hii. Asante.